Baba yetu Mungu mwema, Mungu ambaye umejaa neema, rehema, baraka, upendo. Baba, ni neema yako tena ya kipekee ambayo Bwana iliyoko juu yetu, hata ambapo tunakaribia kuingia katika kipindi cha majira mengine. Roho Mtakatifu, ninakualika sasa, Mungu mwaminifu, karibu Bwana, ili uweze kusema nasi yale ambayo Bwana umekusudia kusema na watoto wako, kwa sababu leo tunayo, lakini kesho haiko mikononi mwetu. Baba, tunajinyenyekeza sana mbele zako tukihitaji kuponywa kwa neno lako, kwa kuwa neno lako ulituma nalo hutuponya na kututoa katika maangamivu. Baba, ukalitume basi neno lako kwetu leo, ili Bwana lituponye, ili Bwana litutoe katika maangamivu. Sasa Roho Mtakatifu, ninakusihi kwa awaye yote ambaye Bwana anakwenda kusikia neno lako, na alika majeshi ya malaika, na alika uwepo wa Roho Mtakatifu, ili Bwana tukapate kuona wengi, tukafunguliwe fahamu zetu, wengi tukafunguliwe macho yetu ya kiroho. Sema nasi sasa, kwa kuwa Bwana tuko tayari kusikia. Hivyo nanyamazisha kimya majeshi ya giza, hayana mamlaka juu yetu, ikiwa ni falme, mamlaka wa kuwa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ninawapishia moto wa Bwana. Hamna mamlaka ya kuja kusikiliza maneno ya Mungu haya, kwa maana ninyi hamna shirika nasi. Baba, nasema asante kwa kulisema mbingu ni zako, lakini dunia umempa mwanadamu. Hivyo mapepo sio wanadamu, hamna mamlaka ya kukaa katika dunia hii, na wachoma katika moto milele, ndio mko mlikowekewa ninyi. Baba, asante Mungu mwenye nguvu, nitumie basi kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana Yesu, sasa sema nasi kwa kuwa tuko tayari kusikia, ni katika jina la Yesu, amen. Basi kama watoto wa Mungu ambao Mungu ametupa neema na kibali tena, tunapokaribia kabisa kuingia katika majira mapya, majira mengine, haina budi tuweze kufahamu mambo ya msingi sana, ili tuweze kuelewa kwamba tunapokuwa tukiingia majira mengine au tunapokuwa tukiingia katika miaka mingine, mwaka mwingine, tunapokuwa tunakaribia kuingia katika namna nyingine tena, ni lazima tuweze kuelewa mambo ya msingi, ni lazima tuweze kufahamu yale yatupasayo kuyatenda. Kwanza kabisa, somo ambalo tutakwenda kujifunza leo ni somo ambalo lina kichwa kinachosema jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Kabla hatujajifunza somo hili, yako mambo kadhaa ambayo nitatangulia kuyazungumza hapa. Wengi wetu ambao tupo katika madhabahu hii, ni muhimu kwanza tuweze kutambua kwamba lengo na madhumuni ya kuwekwa madhabahu hii ni ili twende mbinguni. Madhabahu ya Jesus Christ Ambassadors, lengo ni ili twende mbinguni. Maana kuna wengi unaweza kukuta wakawa bado hawajaelewa vizuri kwamba makusudi ya madhabahu hii haswa ni nini. Sio eneo la udaku la kupiga stori, hapana. Ili ni eneo la kwamba tunakuja kutengenezwa na neno la Mungu ili twende mbinguni. Na utaona maandiko yanatuambia kwamba ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Hivyo ni lazima ili usiwe miongoni mwa watakaoaibika, basi uweze kuiangalia maneno ya Mungu, maagizo yote. Katika hii Zaburi 119 mstari wa 6 tunaambiwa ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Ni maagizo yote lazima tuangalie maagizo ya Mungu, ndipo hatutaaibika. Unajua, wako watu wengi ambao huwa hawapendi kusikia neno la Mungu. Sasa hii inakuwa ni shida.
Ndugu yangu, yani ikiwa wewe labda haujaokolewa au ikiwa hauna lengo la kwenda mbinguni, yani hii madhabahu itakuwa ni ngumu sana kwako. Hutafurahia maneno ya Mungu unayoyasikia hapa. Wako wengi watasikia, wataona kama vile wanakwazwa, wataona kama wanakemewa, wataona kama wanafokewa. Ni kwa sababu kule tangu kwenye hizo dini walizokuwa nazo walikuwa hawapendi kukemewa. Walikuwa kwa sababu wale viongozi wao hawakemei, ni watu wako wabariki bariki tu, mbarikiwe, mbarikiwe, wanawachekia chekia. Kwa sababu hata vidhambi vile wanaviruhusu. Hata mlevi akija, nendeni na amani. Sasa waendeje na amani walevi? Ndo hao mpaka imefika hatua wanataka wabariki na vitu visivyoweza kubarikika. Yaani wanabariki uchafu, wabariki ushoga, wabariki ndoa za jinsia moja. Ndo hao hao. Sasa mtu kama alitoka kule, ikiwa mpaka anabarikiwa kwenye uchafu, kwenye dhambi, anataka na huku aje akutane na neno la faraja. Hapa hilo neno haliko. Neno la faraja ndilo hili hapa, kwamba mwenye dhambi haendi mbinguni. Hilo ndio neno la faraja. Sasa unajua mimi nilikuwa Roma ni Katoliki. Unajua huu ni utangulizi kabla ya somo. Ulikuwa ukimwendea padre, jamani, hili naliongea humu, yamkini mmo wengi ambao mmetoka kule na wengi mnajua. Sisi eneo letu sisi, eneo ambalo nilikuwa mimi naabudu, ile sala ya kuungama kwa padre, ulikuwa unaenda unaongea hivi. Ukifika pale mbele ya padre unapiga magoti, unapiga ishara ya msalaba, halafu unasema, padre unibariki kwa kuwa nimetenda dhambi, na muungamia Mungu wangu nawe padre wangu. Halafu unasema sijaungama tangu kama mwaka jana, sijaungama tangu mwaka jana, dhambi zangu ni hizi. Unaanza kuongea, nilimtukana mtu, nilifanya hiki na kile, halafu unasema hivi, hizi ndizo dhambi nazokumbuka, naungama pia na zile nilizosahau, namuomba Mungu toba kwa maondoleo ya dhambi kama nastahili kupewa. Amina. Huyo padre alikuwa anakusikiliza hapa, anaanza kukwambia haya, kwa hiyo hapa sasa utaenda kusali salamu Maria mara 10, atukuze mara 5. Oh, ni ujinga. Yaani kwanza anibariki kwa kuwa nimetenda dhambi. Ndio ile sala eti ya toba ya kwenda kutubu pale eti. Yaani akubariki kwa kuwa umefanya dhambi. Ndio maana mpaka sasa hivi wanabariki maovu. Yaani hiyo kubariki dhambi naona tu lilikuwa alijajifunua wazi. Lakini tangu zamani ilikuwa ndio hivyo. Utaona ukienda kwenye hiyo sala yao ya toba kutubu pale, unasema unibariki kwa kuwa nimetenda dhambi. Sisi tulifundishwa kwa hivyo na tulikuwa tunafanya hivyo kila siku. Sasa hayo ndio maeneo ambayo huga hawapendi kukemea kemea watu. Wanapenda injili za faraja faraja tu za kufarijiwa. Ndugu zangu, huu wakati tuliopo sasa hivi, huu sio wakati tena wa kula vyakula vichanga vichanga. Huu ni wakati wa kula chakula kigumu. Ukiona mtu anayefurahia maneno ya Mungu magumu yanayokuja, ujue huyo kweli huyo anaenda mbinguni. Ujue huyo kweli ameokoka akatengenezwa. Lakini kama hujatengenezwa ndugu yangu, yaani hili eneo utaona kwako ni mtihani. Haya maneno utakayoyasikia tu, yanakukera, yanakuumiza. Labda ile eneo sio eneo lako. Labda utafute eneo jingine ambalo litakalokupa faraja. Tunajua Mungu ni wa amani, tunajua Mungu ni wa upole, tunajua Mungu anabariki, lakini pamoja na kujua haya, jamani, Mungu anachukia dhambi. Kwa kuwa anachukia dhambi, sasa ni lazima tukemeane, ni lazima tuonyane kwa neno la nani? Kwa neno la Mungu. Ni lazima tuonyane ili tupate kupona, kwa sababu maandiko si yametuambia kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Timotheo wa pili sasa sura ile ya 4 na mstari ule wa pili, hapa maandiko yanasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila wakizifuata nia zao wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Sasa unaona, sasa ndio maana ukikubali kukemewa na neno, ukikubali kuonywa, kweli ujue wewe ni mwana wa Mungu, umeshatengenezwa tayari. Sasa Ndio maana tukubali kukemewa, tukubali kuonywa, tukubali kukaripiwa na neno la Mungu, ndipo tupone. Msipende kwa hao manabii hawa, hatimaye wanawaambia msifanye hiki, msifanye kile. Hamna. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni nyundo, linaponda. Kubali usuguliwe, eh? Yaani kubali neno likusugue sugue, hapo ndipo utakapotengenezwa. Unajua hata magari gereji yanagongwa gongwa nyundo, unapotandikwa nyundo hizo ndio zinakuweka sawa. Neno la Mungu ni kama sturi waya. Sasa ndio siku hizi tulisikia watu, mtu anasema eti hata kutumia sturi waya ni dhambi. Sasa masufuria bwana mama, mtayasuguaje? Kubali kusuguliwa na neno. Neno la Mungu ni moto. Yeremia, sasa nimalizie ile andiko ndio tuingie rasmi sasa katika somo letu la leo. Yeremia sura ya 23 na mstari ule wa 29. Yeremia sura ya 23 na mstari ule wa 29. Maandiko hapa yanasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Sasa neno la Mungu umeshaambiwa ni moto, ni nyundo. Unataka lije kiupole, lije kukubembeleza. Unajua mioyo yetu sisi wanadamu ni mioyo ambayo imejaa dhambi, kwa kuwa ujinga umefungwa katika mioyo yetu. Kwa kuwa ujinga umefungwa kwenye mioyo yetu, neno la Mungu ni fimbo. Hivyo fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Hivyo ule ujinga ambao umejaa katika mioyo yetu, unapotandikwa neno la Mungu likakuingia hapo, hiyo ni fimbo. Maana neno la Mungu ni fimbo, linapiga ule uchafu unaondoka, ndipo unakuwa salama. Kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa 15, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Sisi ni watoto wa Mungu, lazima tutandikwe kwa neno la Mungu. Ukiona unapenda kukemewa, kukaripiwa, unapenda maneno magumu magumu, ujue wewe sasa utatengenezwa vizuri. Hata Yesu akija atakuta vitu vyote vimeshatengenezwa. Sasa wewe utafanyika baraka sana endapo utakuwa tayari kukemewa, kukaripiwa, kufokewa kwa neno la Mungu. Tusipende maneno laini laini. Tushatoka kwenye uchanga, hapa tunakwenda stage nyingine. Ndugu yangu, kuzimu mwaka wa 2024 wamepanga mambo mabaya sana ili waweze kuharibu wanadamu. Sasa na sisi kama wana wa Mungu ni lazima tuchachamae, lazima tuchachamae, tukatae kwamba hapana, na sisi ni lazima tukaze viwango, ni lazima tukaze. Tunaingia majira mapya, lazima na sisi tukaze. Alafu ni lazima tuukomboe wakati, kwa kuwa hizi zamani ni zamani za uovu. Maandiko yanatueleza kabisa ni lazima tukomboe nini? Lazima tukomboe wakati. Tusipokomboa wakati, oh ndugu yangu, tusipokomboa wakati hapo ni tatizo. Lazima tukomboe wakati. Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Waefeso sasa sura ya 5 mstari wa 16. Maandiko hapa yanasema, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zamani za uovu. Hizi zamani ni za uovu, lazima tukomboe wakati. Sasa injili za kwanza kuambiana jamani, amani ya Mungu. Sasa tutafika saa ngapi? Huu ni wakati kama vile umeona nyumba inaungua, sasa unakwenda kuokoa vitu, kuchukua kochi unalitupia kule ili lipone lisiungue. Sio muda kujivutavuta tena. Tunaingia majira mengine ambayo shetani hana huruma na wanadamu, na sisi lazima tuchachamae, tukubali kupigwa kwa nyundo za neno la Mungu ili tuweze kusonga mbele, tuingie mbinguni. Amen. Hapo sasa naamini kwamba huu ulikuwa ni kama muhtasari sasa, kwa sababu hata taarifa ya habari jamani inakuwa ina muhtasari. Kwa hiyo hata vitu vingine vinakuwa na utangulizi, na huu ndio utangulizi sasa. Huu ndio utangulizi. Somo ambalo tunakwenda kujifunza kama nilivyotangulia kusema sasa, la kichwa cha somo kinachosema jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Mwana wa Mungu, ni lazima kwanza uangalie tangu ulipoanza mwaka ambao tunakwenda kumaliza sasa, japo katika kalenda za Kiyahudi inatajwa huu tunaoingia sio mwaka mpya bado, Yaani kalenda ya Kiyahudi inakuwa iko tofauti na kalenda ambayo dunia inatumia, lakini kwa kuwa wameshaweka hizo kalenda sasa, wacha tuongee hivyo. Tangu wa mwaka uliopita, mwaka ambao umeanza nao mpaka sasa ndio tunakaribia kumaliza maliza. Hebu jaribu kuangalia umeishi katika mazingira gani. Unajua hili somo linatuhusu wote, sio mmoja, ni wote, linatuhusu sote. Angalia vizuri, kila mtu ambaye aliyeokolewa, huyo mtu anakuwa ni kama mwalimu anayewafundisha watu. Kwa mfano, una majirani zako, umeona wanafanya mambo ambayo kwa neno la Mungu hayastahili, huwa tunaanza kuwaambia, lakini ndugu yangu acha hiki, ndugu yangu mimi nasikia neno la Mungu hili halitaki hiki. Najua wengi tuliookoka ndivyo tulivyo. Huwezi kukutana na mtu ambaye yuko mazingira mabaya halafu ukaacha kumwambia iliyo kweli. Ni lazima umweleze kwa mujibu wa neno la Mungu. Wengi ndio tumekuwa hivyo makazini kwetu, majumbani kwetu, mitaani tunakopita. Tumekuwa ni watu wa kuwafundisha wengine. Lakini je, mafundisho yale ambayo tunayowafundisha watu, je, sisi tunayaishi? Na ndio maana usikubali kuingia katika mwaka mwingine huku bado haujajitunza nafsi yako na mafundisho yako. Lazima ubadilike. Usipojitunza nafsi yako na mafundisho yako kabisa na kukueleza, utakuwa ni miongoni mwa wanaohukumiwa. Ndio tunajifunza sasa ili uweze kuelewa. Neno letu la msingi ni Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa 16. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 4 na mstari ule wa 16. Maandiko yanasema, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Yaani unapojitunza nafsi yako na mafundisho yako, unaambiwa utajitunza pia nafsi yako kwa wale wanaokusikia, kwa sababu unaweza kuwa unamwambia mtu bwana, acha kutukana, acha kuiba, alafu kumbe wewe mwenyewe ndio unafanya yale yale. Sasa hivi unafikiri hawatakunyoshea vidole? Hawatakunyoshea vidole, vidole lazima watakunyoshea. Sasa wakisha kunyoshea vidole pale utahesabika kwamba unalitukanisha jina la Mungu. Na ndio maana ikiwa unajijua kwamba ziko dhambi fulani hujaweza kuziacha, ni heri yule mtu simwambie kuhusu hicho kitu, kwa sababu mbele za Mungu wewe utahesabika kuwa ni mnafiki. Utahesabika kuwa ni mnafiki. Na humu ndani ya madhabahu hii, kiukweli ndugu zangu, ni lazima tuambizane ukweli. Najua kwamba tuma watu humu wa namna tofauti tofauti. Maajenti wa shetani wamo, wengine ambao waliokuja kwa lengo la kuponywa wamo, wamo waliokuja kwa lengo ngoja tuwasikie hao wanasemaje, wamo wengine waliokuja kwa ajili ya kutafuta mabinti wa kuoa humu ndani ya madhabahu hii wamo. Lakini mimi siwashangai kwa sababu hata Yesu alikuwa alichagua wanafunzi, lakini miongoni mwao shetani alikuwemo. Angalia Yohana sura ya 6 mstari ule wa 70. Yohana sura ya 6 mstari wa 70. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Angalia, huyu alikuwa ni Yuda. Yesu anasema amewachagua wanafunzi lakini mmoja wao ni shetani. Sasa wewe ambaye kama labda ni agent wa shetani, usifikirie haya maneno utayafurahia. Ndio maana utashangaa wengi wana left tu, wengi wanakimbia wana left. Wengine japo sio kila wanao left basi ni maagent wa shetani, hapana. Kuna wengine labda wana sababu zao maalum, lakini wengi wetu wanapenda kutabiriwa tabiriwa, hawapendi kuchoma choma moto wa neno la Mungu. Sasa lazima tukae kwenye neno vizuri, ili basi unapoingia mwaka mwingine, ingia ukiwa na badiliko. Usiingie tu kienyeji kienyeji. Yaani wenzetu wanapanga agenda hawa walioko kuzimu hawa wanapanga agenda ya kuharibu watu.
Halafu sisi tuingie mwaka mwingine tukiwa walegevu walegevu. Hamna, tukiwa hatutunzi nafsi zetu na mafundisho yetu, hapana. Unajua, ndio maana ni lazima tuweze kuwa makini. Endapo usipoitunza nafsi yako na mafundisho yako, ndugu yangu, inakuwa ni mgogoro mmoja mkubwa sana. Wewe unaambia watu wasifanye hivi, kumbe unafanya mwenyewe. Ile injili inaonekana ni uongo. Watakusonta vidole kama wewe unatuambia hivi, mbona wewe amekushinda? Si bora ungenyamaza kimya? Ndio maana mwalimu mzuri lazima afundishe kile anachokifanya. Hata Yesu alifundisha na kutenda. Matendo ya Mitume sura ya kwanza sasa na mstari ule wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza. Kitabu kile cha kwanza na likiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Yesu alikuwa akifanya na kufundisha. Sasa hebu angalia kitabu kile cha Warumi sura ya pili kuanzia mstari wa 19 hadi wa 29. Hapa kuna kitu cha ziada sana ambacho tunakwenda kujifunza. Warumi sura ya pili mstari wa 19 hadi wa 29. Maandiko yanasema, na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu, mwanga wao waliogizana, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. Basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe? Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu? Wewe ujisifuye katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati? Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutoka kutahiriwa. Basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo yote ya Torati, je, kutoka kutahiriwa kwake hakutahesabiwa kuwa kutahiriwa? Na yeye asiyetahiriwa kwa asili aishikaye Torati, je, hata kuhukumu wewe uliye na kutahiriwa ukaihalifu Torati? Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Unaona, wewe unamfundisha mtu kitu ambacho hukiishi. Haya, ikiwa yeye ni mpagani sasa, ana upagani wake, alafu hatukanagi matusi, hanywaji pombe, alafu wewe unayemhubiri una matusi kinywani. Sasa wewe na yeye aliyeokoka ni nani? Kuna wengine ni waasherati wa kutupa huku wanasali, na mwingine nakuta yeye ni mpagani, hana tabia za uasherati kabisa, hana. Sasa wewe mwasherati kanisani na yule asiye mwasherati ambaye yuko mtaani, wewe na yeye aliyeokoka ni yupi? Ndio maana maandiko akasema yule atakayefanya haki ataonekana ametahiriwa kuliko wewe ambao unasema umetahiriwa, yani umeokoka wakati unafanya mambo mabaya. Ndio maana nafsi yako lazima itunze na mafundisho yako. Ukifanya maovu watakunyoshea vidole. Na ndio maana mtu aliyeokoka anapofanya dhambi, ndugu yangu, taarifa zake huwaga zinavuma, huwaga zinavuma, zinavuma upesi, hata kama akitungiwa taarifa ya uongo, yani itasambaa haraka sana. Utafikiri wao huwaga hawafanyagi maovu. Na ndio maana mtu aliyeokoka huwaga ni barua ya kusoma na watu wote. Na ndio maana ukijichanganya tu ukafanya kosa hata kidogo, pale pale utasikia, yani unaweza ukatangazwa mpaka kwenye mamidia huko. Kwa nini unatangazwa? Unatangazwa kwa sababu mtu aliyeokoka huwaga ni kama barua. Na ndio maana ni lazima ujitunze sana, lazima ujiangalie unaongea nini, unaenenda nini kabla ya kufanya chochote. Lazima ujitafakari, kwa sababu wale mataifa ambao hawajaokoka ni wepesi kuyaona makosa kuliko mema. Utafanya mema, watakumia umechanganyikiwa, umefanya hivi na vile, lakini jaribu fanye dhambi, udondoke kwenye chafu, kwenye uovu fulani, ndivyo utakapokubali, ndivyo utakapowaelewa vizuri. Sasa utatambua hiki kinachokiongea sasa hivi.
Yaani dhambi ya mlokole huwaga ni nyepesi mno kuonekana kwa wazi. Hamkusikia hata wahubiri wakubwa waliokuwa wanasingiziwa mara wamezini, habari zao zikaenea haraka, zikaenea ghafla. Sasa na ndio maana ni lazima ujitunze sana, ni lazima ujiangalie unaenenda vipi. Lazima ujiangalie, mwana wa Mungu. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Kama maandiko yanatuambia uasherati usitajwe kwenu kamwe. Wewe unajijua kwamba aidha kuna binti ambayo unajua huyu sio mke wako, mnaongozana njia moja, sio mnaelekea wapi, alafu wanaona watu ni wawili tu. Yaani mnatengeneza mazingira ambayo hata mtu akiwaona anaanza kuwa hivi hawa hivi walivyokaa hapa hivi kweli, hapo tayari ameshatajwa mbele za Mungu makosa, uasherati huo. Ndio maana zinaa ni kuikimbia. Wewe jioni sijui mnaongozana sijui na dada fulani mnaenda sijui wapi, au wengine sijui tunaenda kufanya kazi ya Mungu. Wewe ni lazima uwe makini. Ndio maana lazima kuzingatia hata uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke. Unajua mataifa wale ni wepesi mno kushtaki, kuhukumu, au wengine wanakuwa na tabia eti wanakumbatiana, eti mlokole anamkumbatia. Kukumbatiana ni makosa mbele za Mungu, acha hizo tabia. Yaani mwana wa Mungu, epuka kukumbatiana. Yaani kaka na dada ni marufuku kukumbatiana. Kwanza mnapokumbatiana tu ni kwa salamu ya kawaida, hati za mashtaka zinaandikwa. Ndio maana lazima uwe na mpaka wa uhusiano kati ya mwanamume na mwanamke. Eti wao wanamkumbatia eti ni salamu. Hakuna salamu ya namna hiyo. Yaani mlokole, mtu wa Mungu, kuna mashtaki inaandikwa unapofanya hivyo, kwa sababu tu mwili wa mwanamke na mwanaume vinapokutana tu vikagusana, mbele za Mungu ni shida tayari, kwa sababu ibilisi anakuwa mwepesi kukuhubiri pale. Na ndio maana salamu zenu ziwe za kawaida, kama kupeana mkono sawa, au kwa kinywa imetosha kuisha maneno. Mashtaka zinaandikwa. Ndio maana lazima uwe makini. Unaweza kusema mbona Yesu kisimani alikuwa na mwanamke msalamia? Yesu ni Mungu, wewe ni Mungu. Yesu ni Mungu, ndio maana hakufanya dhambi yoyote. Maana wengi wanasema hata kama unasema hivyo, mbona Yesu alikuwa na wewe mwanamke Msamaria kisimani, tena walikuwa wawili? Yesu ni Mungu. Ndio maana lazima tuwe makini. Jitunze nafsi yako na mafundisho. Unakemea uasherati, kweli usiwe mwasherati. Unakemea uzinzi, usiwe mzinzi. Yaani Mungu atusaidie. Ili somo ni la sisi wote, sio la mmoja, ni la wote. Lazima tujikague. Unajua sisi wenyewe ambao tunafundisha mafundisho haya, narudi kusikiliza vizuri ambacho Roho wa Mungu alikuwa anaongea. Mimi mwenyewe narudi chini na kaa najifunza tena kama mnavyojifunza ninyi, kwa sababu anayenena Roho wa Mungu anayanena yale yaliyo ya kwake. Kwa hiyo unakuta kuna wakati nyundo hizi zinatuhusu wote, sio mmoja. Sasa kwa mujibu wa haya ambayo umeyasikia, hebu angalia vizuri. Tangu wewe umeokolewa au tangu mwaka ulipoanza na sasa unakaribia kuisha, je, nafsi yako umeitunza na mafundisho yako? Hebu uinamishe kichwa chako chini, anza kutafakari, uangalie, je, nafsi yako umeitunza na mafundisho yako? Umekuwa mwepesi kunyosha vidole kwa wengine, umekuwa mwepesi kuonyesha vidole kwamba ni mnafanya dhambi, mnaenda motoni. Umeona watu wanafanya makosa ambayo kwa neno la Mungu yametajwa, wewe umekuwa ni kuonyesha vidole tu, lakini umesahau kama yule anaambiwa kwamba maandiko akasema, unatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, unakiona, kumbe ndani yako kuna boriti kubwa. Ndivyo watu ulivyo. Wengine mnawatwika watu na mizigo makubwa, acha hiki, kumbe wewe mwenyewe hujakiacha. Mbele za Mungu unakuwa ni mnafiki. Mbele za Mungu inahesabika ni uchafu, ni uovu tu. Sasa je, umejitunza nafsi yako na mafundisho yako? Je, utaingia mwaka mwingine ukiwa bado uko hivyo? Mwangalia vizuri, kumbuka ni mafundisho mangapi umewafundisha watu wengine, lakini wewe mwenyewe huna badiliko lolote, huna badiliko lolote. Mafundisho yale ambayo umekuwa ukifundisha wewe mwenyewe huyaishi, unaishi tofauti kabisa.
Unafanya kazi eneo, hata watu wakija wakauliza, jamani, tunamtafuta fulani mlokole, wale wanaokujua wanasema hivi na wewe ukaokoka kweli? Hivi fulani na yeye kaokoka? Kwa sababu maisha yako wanayajua, ni mnafiki. Chuoni unafanya umalaya kabisa, ukiwa mitaani ni mwenye dhambi wa kawaida, lakini ukiwa kanisani unaonekana wewe ni mtakatifu. Wewe ni mnafiki mbele za Mungu. Hujatunza nafsi yako na mafundisho yako. Kwa kinywa unasema acheni dhambi, lakini kwa moyo unazifanya. Mlisikie neno la Mungu leo. Usiingie mwaka mwingine ukiwa na tabia za uchafu, ukiwa na tabia za kutokutunza nafsi yako na mafundisho yako. Lazima utunze nafsi yako na mafundisho yako. Mtaani wakujue wewe sio mwasherati, mtaani wakujue wewe sio mzinzi kama unavyofundisha. Mtaani wakujue wewe sio mwongo kama unavyowaambia acheni uongo. Wakujue vile vile, kama hawajakujua wewe ujue iko hukumu, kwa sababu uliwafundisha yale ambayo ulikuwa uyatendi kama Farisayo. Maandiko akasema mnawatwika wenzenu mizigo mizito, lakini ninyi wenyewe hamtaki kuichukua kwa vidole vyenu, hamwezi kuigusa. Wanaofundisha vitu ambavyo wao wenyewe hawafanyi, ndio wanawaambia yasikieni tunayoyafanya, tunayoyatenda, yaishini tunayofundisha, lakini tunayoyatenda msiyafanye. Sasa kama wao yamewashinda, wanaofundisha nini? Mwambie Yesu leo, kwa nguvu zangu siwezi. Ndugu yangu, kubadilika kwa nguvu zako hutaweza. Usijihesabie haki, mwambie Yesu, nisaidie, nipe uwezo, nipe neema. Na wengine mpaka wameshatukanisha jina la Mungu, wanasema huyo kaokoka, mbona kazini? Huyo kaokoka, mbona kanidhulumu hela yangu? Huyo ana wokovu gani huyo? Hivi kama wokovu ni hivyo, mimi siokoki. Wako watu wengi ambao hawaokolewi kwa sababu wewe umewafungia mlango. Matendo yako yamewachukiza mpaka wameona wokovu kumbe ni sio kitu cha kufuata. Kama ulokole ni hivi, basi hakuna. Ndio maana wengi wanasema hamna kuokoka duniani. Wanasema kwa sababu wameona matendo yao ni machafu. Unasema umeokoka, bado ni mbea. Unasema umeokoka, bado uzinzi unafanya mawasherati. Ndio maana jina la Mungu linatukanwa. Mwangalie leo wewe ambaye uliyetukanisha jina la Mungu, ukiwa mtaani kwako au ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini kwako, leo mwambie Yesu, nisamehe sasa. Utubu ukimaanisha kuacha kabisa, upokee badiliko. Na wewe ambaye uko ndani ya madhabahu hii, kama ni agent wa shetani, hebu mkubali kuokoka. Ukiwa agent ya Ibilisi naenda motoni tu. Shetani asikudanganye, amekutuma humu uje uharibu watu wa Mungu. Maana makanisani maagenti wa shetani wamo, kwenye madhabahu wamo, kwenye magrupu wamo. Ibilisi anakutuma uje uroge madhabahu. Achana na kazi hiyo wewe. Ingia mwaka mwingine ukiamua kumpa Yesu maisha yako. Nasema na wewe, hebu jiangalie sasa. Je, nafsi yako umeitunza na mafundisho yako? Nafsi yako umeitunza na mafundisho yako? Umekuja hapo kwa lengo gani? Je, kukaa tu au uende mbinguni? Leo nia yako igeuzwe leo. Leo nia yako ibadilishwe leo, ili uanze upya na Yesu msalabani leo. Uanze upya kama mwaka unavyoanza upya, na wewe uanze upya vile vile, ili rehema za Mungu ziwe juu yako. La sivyo utakuwa unajidanganya nafsi yako, utakuwa unajidanganya nafsi yako, utakuwa unajidanganya nafsi yako. Sasa hapa unajijua kabisa kwamba maisha yangu mimi nimekuwa siishi nayowaambia wengine. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono juu, kwa sababu usijihesabia haki kuingia mwaka mwingine huku ni mwenye dhambi. Mungu anaweza kukuangamiza usiishi. Anaona akupe mwaka wa nini wakati wewe mwenyewe unazidi kuenenda tofauti na maagizo ya Mungu. Hebu nyosha mikono yako juu, kisha fatisha maneno haya. Msema, Bwana Yesu Baba, nakushukuru kwa neno lako. Hakika Mungu umeniona, ili neno ni la kwangu kabisa. Bwana Yesu, naomba toba leo, unisamehe maovu yote. Sikuitunza nafsi yangu na mafundisho yangu. Bwana Yesu, nisamehe sasa. Na pale nilipolitukanisha jina lako, nikawazuia wengine wasiingie kwenye wokovu kwa sababu ya maovu yangu. Baba, naomba unisamehe. Natubu nikimaanisha kuacha kabisa. Bwana Yesu, kila hati ya mashtaka iliyofunguliwa mbele yangu kwa sababu ya kutokutunza nafsi yangu na mafundisho yangu, naomba Bwana unisamehe, nitengeneze leo, maana kwa nguvu zangu siwezi, siwezi kwa nguvu zangu. Bwana Yesu, naomba unisaidie, univike uwezo leo wa kuyaishi yale nayowaambia wengine wasifanye. Bwana Yesu, futa majina yangu katika vitabu vya hukumu na mauti, na andika majina yangu sasa katika kitabu cha uzima wa milele. Ninamkataa shetani leo na kazi zake zote aliyenifanya nisiishi yale nayoyafundisha wengine. Baba, nivike uwezo mpya leo. Asante Bwana Yesu, kumenisamehe katika jina la Yesu. Ikiwa umenyosha mikono hivyo hivyo juu, nitaomba sasa kwa ajili ya kutaka kimya. Baba mwaminifu, Mungu wetu ketie mbinguni, waangalie Bwana watoto wako hawa ambao wamesikia maneno yako ya uzima, wakakubali Bwana kutubu na kukiri kwamba kweli hawakutendea kazi yale waliokuwa wanafundisha, hawakutunza nafsi zao na mafundisho yao. Baba, wasamehe watu hawa leo. Baba, wawezeshe kushinda uovu ili wanachokitamka kwenye kinywa wakiishi vile vile. Ikiwa wamesema mtu asifanye hiki na wao wasifanye. Baba, naachia neema yako juu ya kila mmoja anapoendelea kuishi hata kuingia mwaka mwingine, mpe neema ya kubadilika kabisa. Mbadilishe kila mmoja wetu, mbadilishe kila mmoja wetu, mbadilishe kila mmoja wetu, mbadilishe kila mmoja wetu. Horekesa kambarauka.